Tunaambiwa kwamba na watu wasiojulikana wakina dhani wametekwa, wameenda kutupwa kwa kwenye mapori huko. Sasa hebu niambie, hii kazi ya hili jeshi ni nini sasa?
Msimamo wenu mpaka sasa hivi ni upi?
Msimamo wetu kwa sasa hivi, mimi sio kiongozi, mimi ni mwanachama wa kawaida, lakini nasema kwamba personally mimi nitaandamana peke yangu, myself. I'm ready to die unless otherwise. Rais Samia ahakikishe anadhibiti haya mauaji, kwa sababu tumempa nchi. Katika kumpa nchi, katika mambo yote asitufanyie, auze mbuga, afanye nini, lakini our right to live must be protected. Our right to live, ibara ya 14 inasema kwamba tuna mamlaka ya kuishi, tuna mamlaka ya kuishi. Hiyo ni haki ya msingi sana, hatunyime kitu chochote kile, lakini swala la kuishi, it is our right. Asicheze na haki yetu ya maisha. We are ready to die. I'm ready to die.
Tulitarajia kwa kuanzia saa 3 kamili mngeanza maandamano, labda viongozi wengine wako wapi wa chama cha Chadema?
Kwa haraka haraka, kwa jinsi walivyokuwa wamejipanga wao, kama waliweza kukamata viongozi kwenye ngazi za kwenye kata huku, ina maana nina hofu au nina mashaka hata viongozi wa kitaifa wanaweza kawa nao wameshakamatwa. Umeelewa? Alafu pia vile mazingira kama haya ya majeshi ya polisi kuzagaa mitaani, sio ustaarabu wetu, sio wa Tanzania, sio jambo tuliolizoea. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaleta tahamaki na taharuki. Kwa hiyo hata watu waliokuja huku kufanya shughuli zao economically, leo sidhani kama kuna watu watafanya kazi ipasavyo, kwa sababu hata kazi za kiuchumi nazo pia zitakuwa zimesimama, kwa sababu mtu hajui. Kwanza askari hawa tumewazoea kuwakuta kwenye kituo cha polisi, umeelewa? Mbele ya kasisi kuwakuta mitaani, lakini wamemwagika toka juzi mitaani, yani wamemwagika. Hata kijana wangu ananiambia, "Ah, baba, what happened? Do they follow you?" Nikamwambia, "No, thank you, I'm not innocent." Umeelewa? Mimi I'm not innocent. Kwa hiyo yani mpaka leo tunabaki tunashangaa what kind of this.
Majina yako nani?
Mimi jina langu naitwa Aurelian Edmund Nziku, ukipenda unaweza ukaniita Wacha Waseme. Hilo ndio jina langu.
Hao ni baadhi ya watu ambao wametiwa nguvuni hapa na jeshi la polisi kwa kile kilichotafsiriwa kwamba wameonekana kuwa na uchochezi wa ni baadhi ya.
Hao ni baadhi ya watu ambao wametiwa nguvuni hapa na jeshi la polisi kwa kile kilichotafsiriwa kwamba wameonekana kuwa na uchochezi wa
Hali ni shwari kabisa, kama unavyojionea.
ni baadhi ya